Kilivyo, la sivyo nitakuweka kwenye chupa kama mwenzio Ailini.
Wewe vipi?
Shemeji yako.
Shemeji?
Shemeji yako Ailini. Nimemwona amewekwa kwenye chupa na mchawi nyumbani kwenu.
Shemeji ana nini? Mchawi?
Kumbe wachawi mnaanga hadi mchana.
Baba Kaila, naomba unisaidie. Nisaidie nami nikusaidie. Msaada wangu ni wa muhimu kwako, lakini pia msaada wako ni wa muhimu kwangu. Wote tunasaidiana. Nisaidie ili nikunusuru na kifo. Nisaidie Baba Kaila. Sauti yangu ya unyonge na upole inasikika masikioni mwako. Nisaidie Baba Kaila.
Baba, baba, baba amka. Baba.
Huku tumekuja saa ngapi?
Umenituma sasa hivi niende kukuletea maji. Sasa vipi kuhusu maji?
Twende tuondoke. Hebu twende tuondoke.
Wewe unajua unasubiriwa wewe tu. Alafu kwa nini muda wote unapenda kutuangusha? Nisikilize, itabidi ukabadilike sasa hivi tuondoke.
Hivi unamwona dada kule?
Amefanya nini kwani?
Ana nguvu sana. Nimepishana hapa muda si mrefu. Na ana uwezo. Na sura yake sije kuiona. Yaani inamaanisha ni mgeni katika mji huu.
Ah, bwana achana naye. Fanya kama nilivyokuambia sasa hivi.
Twende basi na wewe. Mbona unakuwa kama vile nakung'ang'aniza muda wote?
Mimi nimechoka bwana.
Ah, sasa umechoka wapi? Kwani mimi sijachoka?
Brother, tumezunguka mtaa mzima huu hatujamuona.
Sikiliza nikwambie. Mimi mwenyewe nimechoka pia. Alafu mimi unajua nakushangaa sana. Muda wote nakuwa kama nakuvuta na kung'ang'aniza kama vile yani hauna uchungu au? Yaani unakuwa kama mtu wa kung'ang'aniza. Tunafanyaje? Eh?
Brother, tumezunguka mtaa mzima hatujamuona huyu.
Mimi nina wazo, sawa? Fanya hivi. Sasa hivi tubadilishane mitaa. Wewe nenda mtaa wa pili, afu mimi naingia huku. Kwa sababu kujua hatujapandisha bado.
Sawa brother.
Sawa?
Sio mbaya.
Basi twende, usichoke. Samahani sana.
Ndugu yetu, nikusaidie nini?
Nimekuja kumtafuta mke wangu hapa, amepotea toka asubuhi na
Huyu si Mama Kaila mkeo? Ndiyo, huyo namjua Elini mkeo.
wewe umemjuaje?
Kuna mtu amemchukua, lakini amemchukua sio kwa nia mbaya, bali ni kwa nia njema tu.
Alafu hiyo sauti yako imeanza sasa kunichanganya. Nikiwa nalala usiku huwa naota ndoto za ajabu ajabu na nasikia sauti inafanana kama ya kwako. Hapo hivi naomba uniambie mke wangu yuko wapi? Unaonekana kabisa unajua kila kitu.
Mkeo kuna mtu amemchukua, acha kumtafuta. Mkeo sio mtu wa kawaida.
Tutagombana hapa. Naomba uniambie mke wangu yuko wapi?
Najua kila kitu unachokiwazia. Najua matatizo unayoyapitia na changamoto zote unazozipitia. Una siri kubwa sana ambayo umeificha moyoni mwako. Ila nataka nikwambie, sema ukweli.
Wewe umejuaje? Mara kadhaa ulikuwa ukiniambia jambo na huwa linatokea nyumbani kweli. Hivi wewe ni mtu wa aina gani?
Mimi sio mtu mbaya kama unavyofikiria. Ni mtu mzuri sana. Nafikiri utakuja kujua ukweli kwamba mimi sio mbaya, ila nawatakieni mema. Sema ukweli. Najua unachokiwazia. Jiamini. Sema ukweli. Waeleze watu kile unachokijua. Usikae na siri. Sema ukweli.